Moja kati ya stori ambazo zinatrendi kwa sasa ni kuhusu kifo cha mtangazaji nguli aliyekuwa ni mtu maarufu sana kwenye tasnia ya habari. Kwa ufupi tunasema tasnia ya habari imeweza kupatwa na pigo kubwa sana. Na hii inakuja baada ya aliyekuwa mtangazaji kutoka kwenye moja ya media kubwa hapa nchini Tanzania, namaanisha ni Clouds Media Group. Naye mtangazaji alienda kwa jina la Gardner G. Habash aliweza kupoteza maisha, na taarifa hizo tuliweza kuzipata baada ya kupostiwa kupitia mtandao ya kijamii ya Clouds Media Group. Waliweza kuandika na kusema hivi: Clouds Media Group inasikitika kutoa taarifa ya kifo cha Gardner G. Habash ambaye alikuwa ni mtangazaji wa kipindi cha Jahazi kilichotokea siku ya kuamkia leo. Taarifa zaidi kuhusu msiba zitatolewa baadaye. Tunatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki, wafanyakazi wenzake na mashabiki wa Captain G. Habash. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Hashtag kwa heri Captain, hashtag tutaonana baadaye, hashtag Captain wa game. Ebana, huyu alikuwa ni mtangazaji ambaye alikuwa ni nguli na alikuwa amebobea sana sana kwenye sauti, kuweka sauti, yani tunasema ni voice over. Huyu ni mtangazaji ambaye alikuwa na sauti ya kuweka sauti kwenye matangazo mbalimbali. Alikuwa akitumika kutengeneza matangazo mbalimbali, lakini pia alishawahi kujizolea tuzo nyingi sana, yani kwa kuzihesabu sio chini ya tuzo 8. Na tuzo ya kwanza kabisa ambayo alishawahi kuchukua ni tuzo ya Bongo Flava. Tuzo nyingine ilikuwa ni mziki wa Kiafrika, lakini pia aliweza kuchukua tuzo ya mkali wa jingo, lakini pia aliweza kuchukua tuzo ya moyo wa mawingu. Tuzo nyingine ilikuwa ni umeneja wa wasanii. Tuzo nyingine ilikuwa ni mistari na rhythms. Tuzo nyingine ilikuwa ni mtaalamu wa mauzo, lakini tuzo nyingine ilikuwa ni ya mjasiriamali, yani ujasiriamali, lakini nyingine ilikuwa ni ya muibua vipaji, na ambayo nyingine ilikuwa ni utajiri wa lugha. Sasa hapo kwenye lugha ndo alipokuwa akitumika sana kwenye kutengeneza jingles. Kwa watu wengi waliweza kumfahamu Gardner kwa njia hiyo, alivyokuwa akiweka jingles, yani ukisikia lazima uifahamu. Kiufupi, Gardner aliweza kuzaliwa mwaka 1973 na ameweza kufariki ni mwaka 2024. Na tufahamu kwamba Gardner ashaikuwa kwenye mahusiano na msanii wa Bongo Flava, si mwingine tunamtaja ni kama Lady Jaydee. Lakini kingine na cha kusikitisha ni kwamba watu wengi walikuwa wakiumia wakimuona mtoto wake ati Malkia Karen. Huyu ndo mtoto aliyekuwa naye Gardner G. Habash. Kwa salamu nyingi pia zimeweza kutolewa kwenda kumpa pole kwa kumpoteza baba yake. Salamu ni nyingi za pole kutoka sehemu mbalimbali. Tumeona watu maarufu, wasanii mbalimbali wakiweza kusikitishwa na tukio ambalo limeweza kutokea, lakini tunaweza kuona pia media mbalimbali zikiandika na kutoa salamu za pole, kutoa salamu za pole kwenye familia Clouds na kutoka sehemu mbalimbali, hata walioko nje na ndani ya nchi pia wote wameweza kutoa salamu hizo kwa kumtakia familia yake pole na Clouds pole, lakini pia kwa kumtakia safari njema kwamba mwendo ameumaliza, hakika tutamkuta huko nasi twaja. Kwa hiyo watu wengi walimfahamu kwa njia mbalimbali, maana ni mtu aliyeingia kwenye game kwa muda mrefu. Ya watu walimfahamu sana kwa jina la Captain kwa sababu alikuwa akifanya kipindi cha Jahazi. Kwa kwenye kipindi ulikuwa unamsikia ni Captain Gardner G. Habash. Kwa hiyo watu wanasema Captain, kwa heri, tutaonana baadaye. Na sisi kama Nish TV tunasema salamu za pole ziweze kuwafikia ni Clouds Media Group kwa ujumla, lakini pia ziweze kuifikia familia yake. Na sisi tunakwambia baba, umeumaliza mwendo, fika salama. Hii ni Nish TV, usisahau kusubscribe, endelea kulike na kushare ili wa kwanza kupata habari hizi, bonyeza alama ya kengele. Tukutane wakati mwingine, bye bye.